Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo, naposema happy new week. Tumshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema, muweza wa yote. Ijumaa iliyopita tulianza tulikuwa tuongea kuhusiana na uprooting, kung'oa kila pando ambalo hakulipanda Bwana. Kila pando asilolipanda Bwana tulikuwa twaling'oa, ilikuwa ni wakati wa kung'oa, na nashukuru kwamba tukaweka madhabahu ya Bwana katika maisha yetu. Tuliongea mengi, tukaomba, tukadeclare mengi. If you missed on Friday, that is one of the longest sermon kwenye hapa tulikuwa nayo man of late tunajaribu kufupisha, lakini basi hiyo was the longest, one of the longest, lakini ilikuwa na mambo mengi nilishindwa kupunguza, na vile Mungu alivyotuelekeza, I had not planned it to be that way. Lakini kama kuna ujumbe ni heri umisi mwingine, kama kuna ujumbe haustahili kumiss, ni ujumbe ambao tulikuwa nao last Friday. Kwa hivyo kama ulikosa, enda tu kwenye mtandao pale, na nazidi kupokea shuhuda watu, Mungu anatenda na nashukuru Mungu. Kwa hivyo basi nawe pia kama ulimiss, kuna opportunity nyingine ambapo basi ujumbe wetu uko pale kwenye mtandao wa YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, make sure umeweza kusubscribe pale, make sure umeweza kusubscribe pale ndio usiachwe nyuma. Lakini tafuta tu Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala, ujumbe wa last Friday. Tulikuwa naongea kuhusiana na kung'oa vyote. Kuna maneno yalipandwa juu yetu, laana na vitu vingine, labda kazini, labda kwa washosho, labda nyumbani, labda kwa ndoa, hata kwa ndoa. Hey, kuna mambo. Kwa hivyo tuligusia mengi. Kama ulikosa, tafuta tu ujumbe huo Victor Mandala Himizo. Kwa hiyo ambao ujumbe ambao tuliweka last Friday ni itakuwa vema zaidi. Lakini kando na hayo yote, nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwema, muweza wa yote. Happy new week to you wherever you are, wakati pate kuendelea zaidi. Naam. Na hii leo basi, of course, kwa yule ambaye ako pale, iwapo ndio jiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale. Ni iwapo basi ungependa kusemezana nami, labda una swali, unahitaji la maombi, labda kuna maoni tuko nayo, basi unaweza tumia nambari hii ambayo nambari yangu ya kibinafsi ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Waweza tumia nambari hiyo hapo na itakuwa vema zaidi. Na labda pia ungetaka kusupport huduma hii, wasema injili zidi kusonga mbele, ni sawa. Kwa hivyo unaweza tuma pale sadaka yako, unaweza tuma pale support yako kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuanze wiki vipi? Tuanze wiki katika, tusome katika kitabu cha Mathayo. Last time of course najua tulikuwa kitabu cha Yeremia. Leo niruhusu tusome kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 mstari wa 24 na 25. Mathayo sura ya 13 verse 24 and verse 25. Biblia inasemaje? Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baba Mungu, tunasema asante, asante kwa neno lako. Tuomba kwamba ukapate kunena pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, maana pasipo wewe siwezi lolote. Asante Yesu, kwa kuwa twaomba kwamba ukapate kutawala. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, napoangalia katika swala hili pale ambapo tumesoma, kuna mfano ambao watolewa pale wa mtu mmoja. Of course, Friday tulikuwa naongea kuhusu kung'oa kila pando asilopanda shetani, na ile unataka kuangalia tu na tafakari kuhusiana, je, pando hili asilolipanda Mungu, naongea kuhusu kila pando asilolipanda Mungu, basi twaling'oa, kumaanisha kwamba lilipandwa na shetani. Na je, ili pando ambalo ni ovu, shetani analipanda saa ngapi? Je, ni wakati upi ambao shetani huja na kupanda vitu visivyofaa maishani mwetu? Ushaiona mtu amelala tu usiku akiwa mzima, lakini akiamka asubuhi anasikia anaumwa, akipelekwa hospitalini wanamwambia saratani, na alala akiwa vizuri. Ukimuuliza vizuri anasema niliota sijui tukikula nyama mahali, niliota tukikula sijui nini, tulifanya nini, niliota. Kuna watu ambao kuna pando fulani ambalo shetani hukusudia na kupanda katika maisha yao. Unasikia mtu anafika mahali, mtu ambaye amekuwa tu vizuri, all of a sudden anafika mahali anaanza kuanguka chini, mnaanza kufikiria labda ni kifafa. Kuna watu wengi ambao hata wameaga dunia wakasemekana kwamba walikuwa na heart attack, but shida si heart attack.
Haikutokana na hiyo, ni pando fulani ambalo shetani alipanda na amefunika macho watu, kwa sababu unajua daktari, kama daktari lazima uwe na jibu. Watu wakikuja kwako wanakuuliza what is the problem, lazima uwe na jibu. Kuna wakati mmoja nilikuwa nasafiri na gari ikaleta issue fulani, brakes zikatoka tu, sikuelewa kwa how it was so, yani ni kitu cha ajabu, it was so demonic mpaka sielewi. Nilitoka nikaenda kwa mechanic for the first time. Mechanic wanajifanyanga ama unajua ni gari ambalo nalo ni mechanic ambaye amespecialize na hilo gari. He's a mechanic wa hilo gari, kwa hivyo amespecialize na that type of car. Lakini nilipompelekea namuuliza shida in what could have caused this, kwa sababu imetokea, ndio tulipata solution, yes, but to avoid it happening again we need to know, get to the bottom of it. What was there pahala ambapo kulikuwa negligence, maybe kuna pahali hamkufunga vizuri na kadhalika. Wakiangalia hakuna hata kidogo, hakuwa na explanation, hakusema chochote, alishindwa. Na hivyo basi ukiona amefika mahali amekubali, isielewi, hapo ndio unajua kweli achana mambo ya Mungu. Kwa hivyo hata madaktari wanafika mahali wanaweza akachanganyikiwa, shindwe, hii what is all this, hawaelewi. Kwa hivyo ni Mungu tu. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, tukirejea kwa text yetu hapa, Biblia inaongea kuhusu pando. Kwa hivyo nikawa naongea kuhusu pando, wakati mwingine kuna vitu zinafanyika za ajabu. Kila pando asilolipanda Bwana. Naam, Biblia mfano akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Adui alikuja tu akapanda, akangoja umela. Na wakati ambapo adui anakuvamia ni wakati upi? Biblia inasema kwamba walipolala, wakati umelala, hapo ndipo adui anangojea. You know, shetani ako so strategic. Sisemi kuogopesha, lakini nasema ukweli, ako so strategic. Anaweza anza, anaweza kiangalia aone maisha yako pale mbele, kuna miaka 5 ijayo kuna kitu fulani, ataanza strategy ya kuanza kutaka kumaliza sahi, na saa hizo hakutime sahi. Ukijifanya mwerevu, si sahi anaangalia, maybe anaangalia 2 years to come, anataka haribu maybe 4 years to come, just before your breakthrough, hapo ndio ana time. So anaanza saa hii, unaona mpaka unafika mahali unazoea, kumbe ni strategy anatumia. Analeta mtu karibu, unaona huyu mtu ni soe, mtu wa msaada sana, kumbe huyo mtu ni monitoring spirit, ni strategy anayo. Kwa hiyo basi ana strategy ambayo anatumia. Na hivyo mpendwa msikilizaji, sisemi kwamba uogope. Kile ambacho anasema ni kwamba anangojea pahala ambapo utalala tu. Ukilala tu kidogo. Kulala ni kupi? Sasa Victor, si watu wanalala kila siku. Siongee kuhusu kulala literally sasa. Naongea kuhusu kufika mahali kulala kiroho. Umefika mahala ambapo ulikuwa so active, unaomba, unafanya kufunga na kuomba, unakemea nguvu za giza na kadhalika. Umefanya hayo yote. Lakini imefika wakati ambapo umefika mahali unaona hapana. Na ndiposa ukiangalia vizuri, wakati wengi ambao wavamiwa, watumishi wa Mungu ambao huvamiwa sana, wanavamiwa wakati ambapo wamelala kidogo, wameregarega kidogo. Na wanaregarega wakati upi? Especially after victory. Umeenda vitani, umepata ushindi. Ukishapata ushindi, mtu hufika mahali anasahau kuomba, anafurahi tu, anaanza kusherehekea party after party. Hapo ndio shetani anangojea. Umepata ushindi, umeenda party after party, hapa na kuchapa dafrao. Vile vile pia kuna watu wamefika mahali kwa sababu sasa ulikuwa unafanya mradi fulani, umesucceed vizuri, sasa hata ung'ang'ani tena, umetulia, umepata faida nono kwa biashara, hapo umeregarega, umetulia. Umeomba ukaamini Mungu, Mungu ameponya mtu, amefufua mtu, kwa sababu amefufua, badala ya kurudisha utukufu kwa Mungu ukiomba, unatulia, unasema ah, mimi ni yule msee, mimi ni yule msee. Kwa hivyo unaanza kujipiga, na hapo ndipo shetani anangojea. Daudi walienda vitani, wakapambana huko, wakapambana huko, lakini waliporudi wakitoka vitani wanasherekea, hapo ndipo adui alistrike. Kwa hivyo unapofika mahali ulikuwa unafunga na kuomba, umeacha kuomba, unasema hai, sasa nimeona ushindi, Bwana amenijibu. Nilisikia mtu mmoja tajiri akifika mahali anasema, hey, mi wewe naenda kuomba, nyinyi mko na mashida, endeni muombe, mimi naenda kuomba nini? Mungu ashanibariki. Yaani ashabarikiwa mpaka sasa hahitaji huyo Mungu, anaona ashafika. Ole wako. Kuna mmoja kwenye Biblia alisema, gala yangu imejaa, moyo wangu furahi, ponda raha, jipe raha, gala imejaa. Akaambiwa mjinga wewe. Hiyo siku alienda, alikanyaga kubwa kubwa, switch ilizimwa, akaenda, yani akaaga dunia. In short, kile ambacho nakwambia ni kwamba wakati umepata victory, wakati umepata ushindi, huu ndio wakati si wa kulala. Na usifike mahali ukaanza kitu the way ulipata kitu, kama ni kwa magoti, kisustain kwa magoti.
Usipoendelea hivyo, uregarege kidogo, utapigwa dafurau na shetani, maana yupo tu anangojea ulegeze kidogo. Na hapo ndipo watu wengi huvamiwa. Na ndiposa tukawa naulizana pale, mpendwa msikilizaji, wakati watu wengi huvamiwa na adui ni wakati wamelala. Adui hupanda mbegu mbaya, magonjwa. Wengine wanafika mahali, kuna mtu alikuwa tu poa, yani all of a sudden anafika mahali ameanza kuona mke wake ni kama hafai tena, ameanza kuona mume wake ni kama hafai tena. Ni mbegu mbaya ambayo inapandwa na shetani, mpaka unasikia tu kumchukia, na ukiulizwa amekosea nini. Kuna watu ambao sasa hivi walitalakiana, na ukienda usolve ulize nini ilifanyika mkaachana, they can't even tell you, kwa sababu ni kitu kinakaa cha aibu. Ati wao alikataa kunichemshia mboga. Si ungechemsha mwenyewe? Siku hizi ni siku ati alikataa kunichemshia maji ya kuoga. Nunua shawa, weka kwa nyumba. Lakini unapata kwamba kitu cha ujinga tu. Hapo ndipo shetani anangojea vitu vya ajabu ajabu. Unapata amevamia ndoa zetu, adui anapanda mbegu mbaya. Unapata umemchukia tu mdosi wako, mpaka unafika mahali unaongea vibaya kumhusu. Ukiongea hivyo kidogo kidogo unafutwa kazi. Ukishafutwa kazi unagundua, kai, nilikuwa nasema nini? Saa hizo kazi imeenda, unaanza kuhustle tena ukitafuta nyingine. Mungu atusaidie. Vile vile pia utapata kwamba unafika mahali ambapo msimamo wako umelegeza. Ndugu, ulifika mahali wewe ni mhubiri, alafu ukapatana na binti fulani kidogo, binti mkaangalia ukasema mara moja tu si mbaya. Hivyo ndio ulienda ukakuwa mtu mmoja na kahaba, kwa kuwa mtu mmoja na mwabudu shetani. Hujui ulijiingiza kwa vitu hukujua ama ulijua, whichever. Unapolegeza hapo ndipo shetani anangojea wengi. Maana ukisikia mtu akisema, watu wengi ambao wameaga dunia kwa sababu ya heart attack, wengi wanasema kwamba attacks hutokea usiku mara nyingi. Mtu kama amelala, watu kama wametulia na kadhalika, hapo ndipo heart attack hutokea. Hata wale ambao, acha nisiende mbali, watu ambao hufika mahali wanaumwa na meno, uliza mtu ambaye ashaumwa na meno, meno tu, talk about meno, utasikia kwamba it is worst during the night. Wakati wengine wamelala wametulia, hapo ndipo unajaribu kulala, unajipindua kwa kitanda, meno. Ndio sijaiumwa na meno, lakini I just hear vile watu husema. I've heard what people say. Kwa hivyo kile ambacho anasema ni kwamba mara nyingi ni usiku, ni wakati umelala, wakati mambo umeregarega, wakati umetulia kidogo, hapo ndipo adui anakuja na mishale ya kwake. Na who knows, huenda asikupatie nafasi ya kuendelea kuishi, afike mahali akuchape dafurau, usipatikane tena. There's a sister ambaye alifika mahali kulikuwa na crusade ikiendelea kwenye soko fulani huko Ushago, na huyu dada akafika mahali kulikuwa na baa hapo, unajua kwa soko kila kitu kipo. Kwa hiyo pastor akawa anahubiri, huyu binti akatokea kwa baa, amevalia tu nguo tu fupi, na ni binti ana mwili yellow yellow hivi kiasi, na amevaa maheels za kwake. Kwa hiyo akatokea kule anatembea kimadaa, unajua mpaka attention na watu wanaanza kumwangalia kwa sababu anapitia tu katikati penye wanahubiri, hataki kupitia kule kando kando, maringo ako nayo. Mchungaji akamuita akamwambia, hey dada, Bwana nakupenda, mkubali uokoke. Akamwangalia ile, unaona vile mtu ana slice mtu anakuangalia juu mpaka chini. Mimi? Anamwambia Mungu anakupenda, hujui kile ambacho kinakungojea. Akasema achana. Akamwambia mkono, achana mimi. Akaendelea kutembea tu kwa madaha. Akamwambia hey dada, nakuita tena. Hakusikia. Na baada ya kutosikia, pastor akaendelea na kupreach. Of course aliharibu attention ya watu, wanamwangalia wandugu, wanapiga piga piga huko macho, unajua ndugu nao. Anyway, kwa hiyo basi baada ya hapo wakamaliza mkutano, wakimaliza mkutano juu alikuwa anaelekea kumalizia. Wakitoka hivyo anasonga, maana ilikuwa kwa soko. Wakisonga kwa main road pale, wanaona watu wamejaa kwa main road pale, wanashindwa nini mbaya. Wakaenda wakapata kumbe yule dada alipotoka tu na maringo yake akivuka barabara, gari ikatokea kule ikamgonga. Aligongwa na gari akaaga dunia. She never lived to tell the story, but aliaga dunia. What if angemkubali Kristo? What if? Mungu atusaidie. Kwa wewe ambao uko pale hujaokoka, ni wakati mkubali huyu Kristo, ni wakati uokoke, ni wakati mkiri Yesu, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo unapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, wakati wengi huvamiwa ni wakati wa usiku, wakati wamelala, wakati wamelegeza kamba kidogo. Usije ukalegeza kamba, shikilia, endelea mbele na Bwana atakuwezesha kwa yote. Labda uko pale nikujikumbusha tu kwamba uko pale hujaokoka, ungependa kumkiri Kristo, ungependa kupeana maisha yako kwake Kristo. Nataka kurudia ombi hili pamoja nami. Nataka kurudia ombi hili kwa wewe ambao ungependa kuokoka na kumkiri Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zote na makosa. Naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani. Asante kwa kuniokoa.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Bwana akutende wema, tuadiane tena pana majaliwa, na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo kama uko pale labda unasema neno hili limekuwa langu, limenigusa, ama pia ungependa basi injili ikapate kwa complete, ni vema, maana Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu, tukaweze kutii maandiko, nitakuwa vema zaidi, ambapo nambari yetu ya M-Pesa ni 0722 24 39 49. Nambari ya M-Pesa 0722 24 39 49. Kwa hivyo nenda kwa simu yako tuweze kutoa pale sadaka yako, tusupport kazi ya Bwana, na aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Nambari ya simu narudia tena 0722 24 39 49. Na shilingi zako 500, 100, 1000, 20,000, tusupport kazi ya Mungu, injili izidi kusonga mbele. Amen. God bless you. I love you all. Na zaidi ya yote, hakikisha kwamba kama una swali au maoni au mapendekezo yoyote, nambari ndio hiyo nimekupa 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Bwana akutende wema na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kumbuka ni ndani ya Himizo nami VMM, ambapo nambari yetu ya M-Pesa ni 0722 24 39 49. Tuadiane pana majaliwa tunapoendelea zaidi. VMM, subscribe and bye bye.